Hapa hapa Busia. Ngojeni kidogo vijana, ngojeni, ngojeni tu kidogo. Huyu jamaa ateremke chini kidogo. Nitawapanga, relax. Mimi niko hapa bwana. Wasiwasi yenu ni nini na mimi niko area? Tunaelewana? Vile vile hapa Busia tulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia pale inaitwa Bumbe pale Funyula. Leo tumejenga colleges tano mpya ya teknolojia. Tumejenga ya Teso North, tumejenga ya Teso South, tumejenga ya kule Matayos, tumejenga ya Budalangi na tumejenga ya Nambale. Ile imebaki ni college ya hapa watu wa Butula. Na mimi niliwaambia wakati ule nilikuja hapa kwenu, niliwaambia mwambie mjumbe wenu apange ardhi eka 5, mimi nitaweka milioni 100 ya kujenga Technical Training College ya watu wa hapa Butula. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Vile vile mimi nimekuja hapa leo kwa unyenyekevu, watu wa Butula. Sawa sawa. Si munajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Nyinyi muko tayari? Nyinyi muko tayari? Sikizeni, sikizeni watu wa Murumba, nataka tukubaliane. Yaani, si mumesikia ati kuna watu 50 walikutana kwa hoteli pale Safari Park, ati wanafanya interview nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Murumba hapa Butula, kuna watu mulituma Safari Park ati waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Muliwatuma? Mimi nauliza nyinyi, wale wako Safari Park wataamua nani rais wa Kenya ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Ndio mjue kuna watu wa kiburi mingi na madharau kwa hii Kenya. Ati watu 50 kwa sababu wako na pesa, kwa kiburi na madharau, ati wanaenda kuketi chini kwa hoteli, ati watatuchagulia nani atakuwa rais wa Kenya. Nyinyi mnakubali madharau kama hiyo? Mnakubali madharau na kiburi kama hiyo? Hii mwaka ndio tutawaambia, watajua hawajui. Hii mwaka hii. Hii mwaka tutamaliza kiburi na madharau. Nyinyi mnanielewa? Yaani watu 50 wanaenda kuketi chini kwa hoteli, ati watatuamulia nani atakuwa rais wa Kenya? Nyinyi watu wa Murumba, tusipokomesha hii watu na kiburi yao na madharau, watatuchagulia rais, alafu watakuja hapa waseme nyinyi ni watu bure, hamuna pesa, leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Hapana, hapana, hapana. Hawa watu lazima tuwakomeshe bwana. Ama mnasemaje watu wa Murumba? Si hawa watu lazima tuwakomeshe mwaka huu. Wawache kiburi na wawache madharau. Wajue hata kama uko na bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja. Kama ya mama mboga hapa Murumba, kura yake pia ni moja. Hakuna mtu iko na kura mbili. Ama namna gani, marafiki zangu? Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza. Ati sasa wamepanga mambo yao. Ati wametafuta kibaraka wao, wamemchagua, ati watatuletea, ati sisi tumupigie akuwe rais. My friend, mi nauliza nyinyi, ati sasa wamemwambia huyo mtu wao ati akuje abadilishe katiba, atengeneze vyeo, atengeneze mamlaka, ati aongeze mamlaka ya rais, au rais awe na uwezo ya kucontrol bunge, a control judiciary, a control executive, ati tuwe na rais mfalme. Nyinyi mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Mnataka rais mfanyikazi ama rais mfalme? Nyinyi mnataka ati rais wa kuabudiwa, ati na wa kupigiwa magoti? Si tunataka rais mfanyikazi? So hawa watu tunawaambia hamuwezi kubadilisha katiba mtutengenezee rais mfalme. Nyinyi mnanielewa? Ati alafu wakishatengeneza rais mfalme watafute handouts, pesa kidogo kidogo, ati wakuje walipe hawa vijana ndio wasipige makelele, ati kuwanyamazisha. Hawa vijana ni wakupatia wa handouts ama ni wakupangiwa ajira? Si hawa vijana ni wakupangiwa ajira? Mimi nawaambia hivi, mwaka ni huu, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana hawa. Nyinyi mnanisikia? Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mambo ya kubadilisha katiba, vyeo na mamlaka ya viongozi itangojea. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako, my friend, ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia biashara yako kesho iwe biashara kubwa. Ama namna gani? Nilisikia mzee akitendawili juzi analalamika ati oh, huyu Ruto amepatiana milioni 1 hapo, sijui amepatiana milioni 1 kwa kundi ya kina mama, sijui amepatiana milioni 2 kwa kundi ya bodaboda. Sasa wewe bwana kitendawili unalalamikia milioni 1, milioni 2. Mwaka huu wacha milioni 1 na milioni 2. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Acha hii watu bana. Sikizeni bana, sikizeni. Mimi nasema nikisimama hapa, si ni mchana, si ni mchana. Mimi nasema kuna watu wametuzoea vibaya. Kuna watu wanaamini hawa watu wa hapa chini wanapaswa kuwa maskini, hawapaswi kusaidika kwa mahali popote. Wakisikia mama mboga wamepatiwa milioni 1 wanapiga makelele, na wako na pesa mingi wao. Si sisi tumepigia hawa jamaa kura miaka yote? Si tulipigia mababa zao tukawapigia magoti? Si tumepigia hawa, tumewapigia magoti? Ati wanataka watupangie watoto wao tena tuwapigie kura na tuwapigie magoti? Ah, wakwende kabisa. Hapana, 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 hapana. Hii Kenya si ya watu wachache. Hii Kenya ni yetu sisi zote, my friends. Nyinyi mnanielewa? So wawache kulalamika pesa kidogo kidogo hii. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Murumba hapa na watu wa Butula, hii Kenya msinunue uoga na msinunue ujinga ati kuna watu wako special, ati kazi yetu ni kuwapigia makofi na kura kila mwaka. Hapana. Ati kazi yao ni kuja kusema hapa vijana TV, vijana tialala. Hapana, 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 hiyo ni mambo ya upuzi. No. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa mapema. Na msikizeni ndugu zangu, mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Kenya, na mimi si mjinga. I am not a fool. Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Hii Kenya tutaibadilisha, na hii Kenya itakuwa na usawa, na hii Kenya kila mtu ataheshimika, na kiburi na madharau tutakomesha. Ama namna gani watu wa hapa Butula? Tunaelewana? Nimesema hivi, nimesema mwaka huu tunaweka bilioni 100, tunapanga ajira ya hawa vijana hawa. Tuko na vijana milioni 4 Kenya wamemaliza shule na wako katika manyumba zetu sisi wote.
Wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree, hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? We nani, teremsha hii kitu kwanza, tuongee na wananchi huko nyuma, tafadhali, tafadhali. Sawa sawa, tunaelewana? Na ni jukumu letu kupanga mambo ya ajira ya hawa vijana. Hawa wananchi wengi, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini hawa, micro, small, medium enterprise. Hiyo micro ni mama mboga, hiyo micro ni bodaboda, ile ingine ni Kiingereza mingi, lakini biashara ndio hiyo. Lakini hawa wafanyabiashara wengi hapa chini wanaumizwa na Shylock. Wakienda kukopa pesa unapatiwa 1000 na Shylock, unaambiwa jioni rudisha na shilingi 100 juu yake. Kuna biashara aina hiyo unaweza kufanya ukapata faida kiasi hiyo? Ndio mimi nasema tutaweka pesa bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa. Mama mboga awe na pesa ya kufanya biashara, mtu ya bodaboda awe na pesa ya kulipia pikipiki yake, na ule mwingine awe na pesa ya kuendesha biashara yake. Tutengeneze Kenya yenye iko na usawa. Jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tuhakikishe ya kwamba tunapunguza gharama ya mbolea, tuweke pesa kwa mfuko ya kila mwananchi na kila mkulima. Na jambo la nne, tunahakikisha ya kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu, nataka mnisikize kwa makini, kabla ya mwisho wa mwaka huu tunapatia kila mtu bima ya NHIF ili uende hospitalini utibiwe na usiulizwe pesa yoyote. Wewe uende nyumbani, bima ya NHIF iweze kulipa. Na wale hawana pesa ya kulipa, serikali ya Kenya itawalipia. Nyinyi mnanielewa? Ndio nimekuja hapa jameni, kuja kuuliza nyinyi watu wa Butula. Mimi sijakuja hapa mara nyingi, lakini safari hii nimesema liwe liwalo. Sitaki munilaumu sikuwaambia. Mimi nataka tubadilishe hii Kenya. Uchumi imekuwa ikipangwa na huko juu, inaitwa trickle down economic model. Inafaidi watu wachache, ati hawa watu wachache watatuonea huruma, wakuje wasaidie wale wako chini. Mumengojea miaka 50, mumepata wa kutoka juu wamekuja kuhurumia mimi hapa chini? Ndio tunasema mwaka huu hatuwezi kuendelea na mfumo wa uchumi inaitwa trickle down. Imefaidi watu wachache. Hawa watu wachache wamekuwa na pesa mingi, wameshikwa na kiburi na madharau, hata saa hizi wanataka kutuchagulia viongozi. Safari hii mimi ninasema tunapindua economic model iwe ya bottom up. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi watu wa Murumba, mimi nataka niwaulize, mnataka ati tuendelee kungojea uchumi iko juu, ati watu watuonee huruma, pengine watufikishie hapa chini? Si tubadilishe, si tupindue, tuanze hapa chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo yenu kwanza hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu ya bottom up, bottom. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na ndio mimi nataka niwaambie wala marafiki zetu, sisi tunaheshimu kila mtu, na mimi kwanza naheshimu kila mtu. Si mimi, mnajua mimi nilifanya kampeni ya ODM hapa 2007. Si nilifanyia Bwana Kitendawili? Si nilifanyia yeye kampeni mpaka akakuwa prime minister? Si nimefanya kampeni ya Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Saa hizi mimi nimesema nitafanya kampeni ya hawa mahasla mpaka kila mtu aweke pesa kwa mfuko, ama akuwe na kazi, ama afanye biashara. Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani iko makosa tukisaidia hawa watu wa chini? Iko makosa? Si walikuwa wanasema mimi mtu mzuri siku ile nafanyia campaign Raila Odinga? Si siku ile mimi nasaidia Uhuru Kenyatta, walikuwa wanasema mimi mtu mzuri? Saa hii nimesema wacha nisaidie hawa wa chini, wanaanza kuniita mwizi.
Watu wawache hiyo mchezo bwana. Wakwende kabisa, watafute watu ya kudanganya. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Murumba tumekubaliana? Hii serikali nyinyi mko tayari tuunde serikali ya mahasla hapa? Mko tayari? Ama mnataka tuendelee kuabudu watu wachache wako huko juu? Tuunde hii serikali hapa chini ama namna gani? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Ndio nimekuja kwenu na sitaki broka hapa katikati. Nimekuja kuzungumza na nyinyi mwenyewe ndio musikie vizuri. Nyinyi mnanielewa? Tutapanga hii serikali pamoja. Tutatengeneza hii serikali na nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa unajua walikuwa wanatengeneza propaganda. Si mnajua ule mzee wa nyororo? Ule Atwoli sijui ni mzee wa nyororo, anaweka nyororo kwa shingo. Si alikuwa anatutangazia, oh, huyu William Ruto aweze kufika kwa debe. Si mwaka wa debe ni huu? Si imebaki miezi 7? Si mimi niko hapa? Sasa wameona hiyo imeshindikana. Sasa wametengeneza propaganda ingine. Wamesema huyo, hawa watu ya nyororo wamesema ati, oh, unajua huyu hustler atashinda kura lakini hatatangazwa kwa sababu deep state sijui system itamnyang'anya kura. Sasa nyinyi watu wa Murumba, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura mkiniona mimi? Hey. Hawa watajua hawajui. Nyinyi mnanielewa? Mimi nikisimama hapa saa hizi, mimi ni Deputy President ya Republic of Kenya. Kwani iko system mimi sijui? Kwani iko deep state mimi sijui? Si tulishindana na hawa wanaume kule Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hii handshake kule Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa hapo Kiambaa? Si tuliwashinda? Tarehe 9 mwezi wa 8 hawa tutawashinda asubuhi na mapema. Na hakuna kitu watafanya. Hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu watafanya. Hawa ni watu bure. Story tu kitenda, oh nini, hakuna. Na hatuwezi kukubali ati Kenya hii iwe ni Kenya ya wachache. Hii Kenya ni yetu sisi zote. Ama namna gani, marafiki zangu watu wa Murumba? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Nimekuja kuuliza kura yenu jameni. Na sasa mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize. Si mnajua hapa mbele mimi niko na wanaume nashindana na wao. Si mimi nashindana na Tinga? Si alikuwa prime minister? Si mimi nashindana na ule watermelon? Si alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Hii Busia hii, mimi nikiwa deputy president, si barabara tumejenga kutoka hapa Bumala kwenda Ijinja? Si ile ingine tumejenga kutoka Busia Malaba? Si kutoka Malaba tumejenga mpaka Moding? Si stima tumeongeza kutoka watu 15,000 mpaka 90,000? Si tumejenga technical training colleges mpya 5? Kazi ya hao watu mimi nashindana na wao hapa Busia iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote wamepanga ikajengwa? Kuna stima yote wamepanga ikaunganishwa? Kuna TTI yote wamejenga hapa? Nyinyi mnapatia mtu kazi mwenye anaelewa kazi na ako na alama ya kazi amefanya, ama mnapatia tu mtu kwa sababu ya TV mnatia lala na ria? Ah, bana. No, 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 no. Sijui kama tumekubaliana. Kura yenu ya hapa watu wa Butula, kura yenu ni ya hustler ama si ya hustler? Hebu nione kura ya hustler hapa, nione kura ya hustler. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Watu wa Murumba mumeamua tuunde hii serikali ya mahasla.
Yenye itapanga ajira ya hawa watu na ipange biashara yenu na iwapangie kilimo. Mumekubali? Hebu nione wale wanasema tumekubali. Aya, niko na wangwana hapa. Tuanze na nani? Wewe boss, panda hapo useme jina yako kwanza, unaitwa nani?
Haya, haya. Bakali bali wakhera mwesi musangalile muli balamu mulamire Ruto yetsano munamuwa ikura, munamuwa ikura kingakho makhono akulu balamu. Haya, haya, sawa sawa. Ano nyanga ino ni nyanga ya maana sana muliranga inyanga ya khubola mbu khwenya khuyelesia Ruto ikura nende khumbelesia ikura muliranga sawa sawa. Alafu
Sema jina, unaitwa nani?
Okay. Nisiri khulomaloma nawola elira lyange umesikia nangangwa Meja Chesa Bonaventure Chesa Okola muliranga ano ne mungo mulire
Asante.
sawa sawa.
Aya,
Kabla sijaongea nataka kuwapatia shukrani watu ambao wamefanya bidii ya kurejesta watu Butula, na Butula ndio number one Busia County kwa UD membership.
Asante sana.
UDA number one Busia County ni Butula.
Asante sana.
Na nashukuru coordinators ambao wamefanya hiyo kazi kufanya Butula iwe mahali tuko.
Asante. Wacha sasa tupatie huyu mama. Wewe mama, panda hapo, sema salamu ama kijana huyo. Asante sana mheshimiwa. Mpigie makofi huyo mheshimiwa. Sema jina, sema jina, endelea.
Harambee! UDA! Mimi naitwa Odweyo Kennedy. Ni Odweyo Kennedy ni muraga werusi ye ulaba mbunge wenyu 2022. Na tukikuja hapa, tumekuja tunatembea na huyu muungwana. Hatutembei na huyu muungwana kwa sababu ya jina tu. Tunatembea na huyu muungwana kwa sababu ako na plan. Na mtu ako na plan, na plan on how to execute that plan, huyo ndio mtu anatupeleka mbele.
Asante.
Huyo mtu ako na plan inaitwa bottom up, na ndio itatupeleka mbele.
Asante.
Pamoja.
Asante.
2022, Odweyo Kennedy, UDA, kazi ni kazi.
Asante sana kijana. Tuko na mama hapo. Mama, panda ujisalimishe, useme unaitwa nani?